Unaweza mtie kamba mumeo umzuie. Ukitama kichini kachimba mumeo naimie. Naimie.
Mke wangu, kumbe hayo mambo wayajua, eh? Na mimi nina kijimbo changu kidogo tu. Eti wanifata shughulini, ugomvi kununua, umechelewa jambini, karamu imeshaliwa.
Aka kumbe mjomba na wewe umo.
Eh?
Naona nasikia tu wewe na mkwe kule mwanipigia vigongo tu sasa hivi.
Mjomba, mimi mambo hayo ndo mwenyewe.
Eh.
Yule anipigia mafumbo, lakini bora mie.
Awe najua ati si ulishinda ulipokwenda zako wapi kule?
Marekani huko nilishinda huko.
Marekani eh. Ulishinda kule.
Eh.
Eh. Sasa.
Naam.
Naye hapa maana huyu kwa kulia huyu kamwacha mamake huko.
Naye ni hatari. Utasema kankula mimori huyo. Kwa kulia.
Kwa kulia ni hatari.
Ng'ombe ana nundu punda mashikio, nyama lengezwa nguvu punda enda mbio. Jambo kama hali kwako hujue li kwa mwenzio.
Haya.
Hana vijana jamaa yangu.
Baba Nkwema.
Hatupeni habari.
Safi. Naona wakumbuka kwanza.
Aka lazima nikumbuke msasa wa baba taifa. Tupeni habari.
Nakusikiliza. Na.
Sasa haya. Mimi la kwanza wa alaikum salam.
Msalimie mjomba kwanza, naona hujasalimia.
Sasa mimi la kwanza nafikiri jamani, kama mnavyonijua nina shughuli yangu.
Hujasalimia.
Ni kweli.
Bwana, juzi nilikwenda zangu msikitini kusikiliza habari zangu za kuoa. Chanifahamu eh? Mambo ya sheria hayo ya dini ya kukaa na mke. Chanifahamu kwenda kusomeshwa kupata dini sasa.
Ni kweli.
Lakini sasa hikaa ifikiria, chanifahamu eh? Uje sasa ile kwambia vipi? Wapulizwa kwa ncha ya ulimi.
Ni kweli hilo.
Sasa mimi nikafikiria nikaona bora nije kwako. Chanielewa? Sasa nikaja kwako kwa sababu unifahamisha sasa hii ndoa. Hapa kwenye ndoa pana siri gani? Kwa sababu mke wa muoe Jumatano kanaachika. Hebu niambie sasa.
Haya sasa, maadili tunjapoteza sie wenyewe. Sie wenyewe. Maana hapo zamani mababu zetu walikuwa wakioa ilikuwa wakiishi muda mrefu sana.
Sasa
Lakini kwa sababu mwanamke anapoolewa ilikuwa akipewa mkeka. Akipewa nini?
mkeka.
Lakini saa hizi wapo wabusati tu.
Kama hili.
Mbusa tu hawakai.
Sasa huu mkeka una siri gani?
Ehe, huu mkeka aambiwa sa mke ka. Lakini busati mbusa tu hawakai. Maadili tunjapoteza sie wenyewe. Mimi mpaka leo mke wangu huyu hapa. Naye jambo la mwanzo limweka kwenye mkeka. Halafu ndo tukakaa kwenye busati hili unaloliona.
Kwa hiyo basi haya, mimi nitakapoa jambo la kwanza na ikiwa mkeka tutapiga mpunga.
Ehe. Halafu kinachoendelea ni busati.
Sasa ka kama hili.
Kama hili saizi.
Kwa hiyo hili ukimweka ukimweka basi ni mbusa tu ondoka.
Mbusa tuondoka. Mimi huyu hapa huyu.
Aha.
Nilimweka kwenye mkeka kwanza. Lakini saa hizi pakalia busati. Yale maadili ya zamani ninayachukua mie.
Ah.
Sasa na wewe yachukue hayo hayo.
Sasa wote hapo.
Basi haya.
Kama ni hivyo tu, hamna tabu.
Basi kaa.
Mke baadaye usiku tutakaa kwenye busati.
Kama kawaida.
Hapajapotea kitu. Bwana kubwa fanya uoe.
Ndio nasubiria baba.
Nena kwenda zangu.
Haya.
Baba nishapata mke.
Basi haya.
Nishapata mke.
Haya.
Ndege na cheche, ndege
Wengine wajinga kwa.
Ina vibaya.
na cheche.
Kwa hiyo mjomba kantoka huko na nini na ujinga kakuja kuuliza maneno yale tena kule.
Si maneno ya kijinga hayo. Mimi huyo nilipomwoa kwanza nilimweka kwenye mkeka.
Aka.
Halafu ndo nikamweka kwenye busati. Au vipi mke wangu?
Mume wangu, sina kustamilia tu.
Pana kuwa velewo, usikae. Nenda kakae ndani, wewe kaa chini ya viuno tu.
Nashukuru sana mjomba.
Hanenda zako ndani.
Haya baba.
Ehe,